Clear Vision TV, bridging ideas to reality.
Kwa maendeleo ya viwanda. SIDO kwa maendeleo ya viwanda. Anza na ulichokuwa nacho. Anza na ulichokuwa nacho. Anza sasa. Anza sasa. Anza na ulichokuwa nacho. Anza na ulichokuwa nacho. Anza sasa. Anza sasa. Anza na ulichokuwa nacho. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Dr. Ibrahim Mwangalaba, Mkurugenzi mtendaji Maendeleo Bank, karibu sana SIDO Dar es Salaam. SIDO Dar es Salaam ni moja kati ya ofisi za SIDO zilizoko mikoani, lakini sisi tuko Dar es Salaam na SIDO tuna majukumu manne makubwa. Kama unavyofahamu, SIDO ni shirika la umma, liko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini ni shirika ambalo limekabidhiwa majukumu makubwa manne. Jukumu la kwanza ni uendelezaji wa teknolojia. Tunavyo vituo vya teknolojia mbalimbali na tunayo mitaa ya viwanda, na ni pia tunayo programu ya kiatamizi, incubation program. Jukumu la pili ni mafunzo na ushauri wa kibiashara. Tuna mafunzo mbalimbali yakiwemo mafunzo haya ya usindikaji wa vyakula, tuna mafunzo ya sabuni na vipodozi, tuna mafunzo kwa wataalamu kwa maana TOT, tuna mafunzo maalum kwa watu maalum, tuna mafunzo ya vituo vyetu vya ufundi kwa maana tailoring na wanaotengeneza mabegi, ni vituo kwa ajili ya vijana na akina mama, na tuna mafunzo kwa ajili ya watu maalum kwa kadiri wanavyohitaji. Lakini tuna ushauri wa kibiashara kwa yeyote anayehitaji ushauri wa kibiashara. Ushauri wa kibiashara na kitaalamu SIDO ni bure. Kazi ya tatu ni masoko na taarifa. Tunazo kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bidhaa zilizozalishwa zinafika sokoni. Tunayo utaratibu wa kuwa na maonyesho nchi nzima kwa mwaka mzima, tunaenda kwa kanda zetu, na ni pia tuna maonyesho ya kitaifa ambayo ni ya tunafanya kila baada ya miaka 2. Mwaka huu tutafanya maonyesho ya kitaifa ya SIDO yatafanyika Njombe Oktoba 20 mpaka 30. Na tuna maonyesho ya Sabasaba, lakini pia tunao mafunzo kwa ajili ya ufungashaji kwa ajili ya kuipeleka bidhaa sokoni. Lakini tunao mashirikiano mazuri kati ya SIDO na TBS kwa ajili ya kupata alama ya ubora kwa gharama za serikali, kwa maneno mengine ni bure kwa wajasiriamali wadogo na wakati. Lakini pia kazi ya nne ni kazi ya huduma za kifedha kwa maana ya mikopo. Tunayo mikopo mbalimbali midogo, na zaidi ya hapo basi tunayo mikopo ambayo tunashirikiana na taasisi zingine kama mkopo tunaoita Sanvin Viwanda ambao tunashirikiana kati ya SIDO, VETA, NSSF na Benki ya Azania. Kwa maneno hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikukaribishe sana SIDO Dar es Salaam. Tufurahi sana kwa kutenga muda wako. Wewe utakuwa shahidi, nilikuomba siku 2 tu zilizopita, lakini kwa kweli umeweza kutenga muda wako na umeacha shughuli zako nyingi za kibenki na ukaja kuwa na pamoja na sisi leo. Naomba makofi ya kutosha kwa mgeni rasmi. Haya makofi hayatoshi kwa mgeni rasmi. Basi kwa kusema hayo, kwa kweli tukushukuru sana, na zaidi ya yote tunaendelea kukuombea ili basi afya yako iendelee kuimarika na uendelee kupata baraka nyingi na ufanisi mkubwa kwenye shughuli zako, ila na siku nyingine uweze kuwahudumia watu wengine kama hawa.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.